Ajali nyingine ya ndege imetokea leo hii hapa asubuhi kule Korea ya Kusini, ambapo tunaambiwa kwamba ndege ya Korea Kusini imeanguka na kuua takribani watu 124. Tunaambiwa takribani watu 124 wamefariki dunia katika ajali ya ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Muan katika mkoa wa Jeolla Kusini mwa Korea ya Kusini. Vyanzo vya ndani vinaripoti kuwa wanakwambia hadi hivi sasa watu 124 wamethibitishwa kuaga dunia katika ajali hiyo ya ndege ya abiria. Baadhi ya ripoti ambazo zinasema kuwa watu wote ambao walikuwemo ndani ya ndege hiyo wameaga dunia isipokuwa watu wawili tu. Ndege hiyo ilikuwa ikitokea Bangkok na iliacha njia na kugongana na uzio wakati wa kutua. Shirika la habari la Yonhap limetangaza kuwa ndege hiyo ya abiria iliacha barabara ya kuruka na kutua ndege katika uwanja wa ndege wa Muan kusini magharibi mwa Korea ya Kusini na kugongana na uzio wa uwanja huo na kisha kuwaka moto. Kwa mujibu wa shirika la usalama la anga la Korea Kusini, wanasema ndege ambayo ilipata ajali anakuambia ilishika moto baada ya tatizo kutokea katika matairi yake. Ajali hii si ya kawaida kwa Korea Kusini ambayo imekuwa na rekodi nzuri kabisa ya usalama wa ndege katika miaka ya hivi karibuni. Ikiwa idadi ya vifo imethibitishwa, hii itakuwa ni ajali mbaya zaidi ya ndege kuwahi kutokea katika ardhi ya Korea ya Kusini. Na wakati ajali hiyo ikiwa inatokea, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa shirika la ndege hiyo ambalo linafahamika kwa jina la Jeju Airline limeomba msamaha kwa ajali hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la ndege la Jeju Airline ameomba msamaha hadharani kwa waathiriwa wa ajali hiyo. Katika mkutano mfupi tu na wanahabari, kiongozi huyo anafahamika kwa jina la Kim Ibae pamoja na wakuu wengine wa kampuni hiyo waliinamisha vichwa vyao chini na kusema kwamba wanaunga mkono wafiwa ndio vipaumbele vyao kwa sasa. Tunainamisha vichwa vyetu chini na kuomba msamaha kwa kila mtu ambaye ameathirika katika tukio hili katika uwanja wa ndege wa Muan, na inasema taarifa hiyo ambayo imetafsiriwa kwa Kiingereza. Amesema kwamba tutafanya kila tuwezalo kujibu tukio hilo na tunasikitika kwa maafa hayo na tunafadhaika. Chanzo cha ajali hiyo bado hakijajulikana, lakini vyombo vya habari katika nchi hiyo vimeripoti kuwa huenda ilisababishwa na ndege kukamatwa kwenye mfumo wa ndege hiyo. Ajali hiyo ya kwanza kabisa mbaya katika historia ya kampuni hiyo ya Jeju Airlines ni mojawapo ya mashirika makubwa zaidi ya ndege na ya bei ya chini ya Korea Kusini ambayo yalianzishwa mwaka wa 2005.